Kutana na Mchungaji Benson Mwashinga wa UMILELE TV channel yako leo.
Inawezekana asubuhi na jioni umekuwa ukiomba. Inawezekana umeambia washiriki wenzako wakuombee. Inawezekana umemwambia mchungaji, umemwambia mzee wa kanisa akuombee, ukitamani maombi yako yote yajibiwe. Wakati huu napenda kuambia ya kwamba usipende kila ombi lako unaloomba lijibiwe. Yesu akiwa katika mlima wa Mizeituni akiukaribia msalaba, hivyo yeye na wanafunzi wake akaenda katika eneo la Gethsemani ili kuomba, kumwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Hebu tusome kitabu cha Luka 22 na ule mstari wa 42. Maandiko matakatifu yanasema akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Yesu alipoangalia mbele namna atakavyochapwa mijeledi, aliona namna atakavyotemewa mate, atakavyodhihakiwa, atakavyochomwa mkuki wa ubavuni, aliona namna atakavyowekwa taji ya miiba, aliona maumivu ya mijeledi ambayo atapitia. Ikabidi aende Gethsemani akaomba, na Biblia inasema jasho mithili ya damu ikamtoka, akimsihi Mungu kwamba maombi yake yaweze kujibiwa. Lakini habari ambayo imetokea hapo ni kwamba Mungu kutoka mbinguni, badala ya kuja na kujibu ombi la Yesu, mtoto wake wa pekee asipitie maumivu, akamtuma malaika, si kumwondoa asipitie changamoto, lakini Biblia inasema akamtuma malaika kumtia moyo. Kwa maana nyingine ni hii kwamba akamtuma malaika kumwambia Yesu, sikia, lazima upitie changamoto hizi, lazima upitie msalaba, haya maumivu lazima uyapate kwa sababu ya furaha mara baada ya msalaba. Mungu aliangalia mara baada ya msalaba, aliona namna damu ya Yesu itakayomwagika Kalvari itakavyookoa dhambi. Aliona miaka 2000 baadaye, mchungaji Mwashinga, kupitia damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari ataweza kusafishwa dhambi zake. Hivyo Mungu akaangalia furaha zaidi kuliko kuangalia maumivu ambayo Yesu atapitia, akaamua kumtia moyo. Tumekuwa tukiomba maombi yetu yote yajibiwe. Tumekuwa tukimwambia Mungu ajibu maombi yetu. Nataka kuambia usipende kila ombi lako lijibiwe. Inawezekana kuna wakati ulikuwa unaomba usafiri na basi, labda kutokea Dar es Salaam kuelekea Mwanza, ukakosa tiketi na utamani kusafiri na gari ambayo unaipenda sana, ukakosa tiketi na ulimwomba Mungu upate ile gari. Safari yako ukaahirisha uondoke kesho yake. Inawezekana ulikuwa unatamani kusafiri na ndege kutokea Dar es Salaam kwenda South Africa, ukiwa umetoka zako labda Mwenge, gari yako ikachelewa, ukashindwa kuwahi ndege, ndege ikaondoka, na ilikuwa unaenda kwenye dili la muhimu sana, na ulimwomba Mungu hilo dili ulipate kwa muda mrefu, ukahisi kwamba Mungu hajajibu maombi yako, na ulitamani Mungu ajibu hilo ombi, upate hiyo ndege uende kwenye hilo dili South Africa. Inawezekana ukasikitika kabisa, lakini ukisikia kwamba ile ndege imeanguka kabla haijafika, ungejisikiaje? Ulitamani Mungu ajibu hilo ombi, upate hiyo ndege ambayo ingeanguka kabla ya kufika South Africa. Wapendwa, Mungu huwa anaangalia furaha mara baada ya hicho tunachokiomba. Akiona hautakuwa na furaha, hawezi kukujibu hilo ombi. Anajibu maombi ambayo anajua ya kwamba utakuwa na furaha zaidi mara baada ya kujibiwa ombi. Unajua kuna wakati sisi binadamu, kwa sababu hatujui kuomba, tunaomba. Kuna wakati tunaomba jiwe, tunaomba nyoka, Tukidhani tunaomba mkate na tunaomba samaki. Mungu akiangalia tunachokiomba anagundua kitakuwa na athari katika maisha yetu, anaamua hajibu hilo ombi. Hata kujibu kwa sababu anapenda furaha yako, anapenda upate furaha, hivyo hawezi kukujibu hilo ombi. Mungu anatujibu maombi ambayo yatatuletea furaha. Mungu anatujibu maombi ambayo yatatuletea tabasamu. Mungu anatutakia mema kila wakati. Hata asipojibu, wewe mshukuru Mungu, hujui amekuokoa na nini. Ungetamani yule mwanamke ambaye ulikuwa unaomba na kufunga umuoe, leo yule mwanamke ameolewa na jamaa mmoja huko, huyo jamaa hata kwake halali, anateswa asubuhi na mchana. Ulitamani Mungu ajibu hilo ombi. Ulitamani Mungu ajibu lile ombi ambalo ulikuwa unataka upande basi uende zako Dar es Salaam kufuatia dini la maana, lakini basi likaanguka. Ulitaka Mungu ajibu hilo ombi. Ulitaka Mungu ajibu ombi. Ulitamani ile kazi ya kuwa dereva kwenye lile basi ambalo lingeanguka ndani ya muda mfupi. Unatamani Mungu ajibu hilo ombi. Unatamani Mungu ajibu hilo ombi. Mungu akiangalia furaha mara baada ya hilo, Mungu ajibu hilo ombi. Wapendwa, hata mimi nashukuru Mungu hajajibu baadhi ya maombi yangu. Namshukuru Mungu hajajibu maombi nilikuwa naomba kwa muda mrefu, lakini Mungu alikaa kimya, hakujibu. Napenda nataka nikwambie, kama angejibu leo nisingekuwa hai, ningekuwa nimekufa. Ndugu zangu angeambulia kumbikumbi. Kama Mungu angejibu baadhi ya maombi yangu leo nisingekuwa mchungaji wa kutangaza neno la Mungu. Namshukuru Mungu hajajibu ombi. Namshukuru Mungu hajajibu baadhi ya maombi yangu. Nina furaha hata asipojibu, najua kwa sababu ananitakia mema. Mungu anakutakia mema. Kama kwa Yesu tu akujibu yale maombi, ambaye ni mtoto wake wa pekee, unatamani ajibu. Mungu akubariki sana. Unapoenda katika maombi, mwambie Mungu, ikiwezekana mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi ya Mungu yakitimizwa, usilalamike. Kuwa imara, endelea kuamini kwamba Mungu anakutakia mema. Ubarikiwe sana.
Tafadhali usisahau kusubscribe Umilele TV.